Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nezia Masinde, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yaweka bayana mafanikio ya kujenga masoko kwenye mamlaka zote za serikali za mitaa Unguja na Pemba. Wafanyabiashara wahimizwa kuchangamkia fursa zilizotolewa na benki ya NMB kujiinua kiuchumi. Katika habari za kimataifa, watu 300 wafariki dunia kwa kimbunga Yagi. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie Zanzibar, ambapo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imebainisha kuwa iliahidi kutekeleza mikakati mbalimbali kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kiuchumi na tayari imefanikiwa kujenga masoko kwenye mamlaka zote za serikali za mitaa Unguja na Pemba. Taarifa ya mwanahabari wetu Recho Chacha inatujuza mengi zaidi.
Hayo yameelezwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika viwanja vya maonesho ya biashara Dimani, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mji Magharibi, alipofungua tamasha la pili la Fahari ya Zanzibar na kueleza kuwa serikali imeanzisha utaratibu mpya wa kuitumia 10% ya mapato ya ndani ya mamlaka ya serikali za mitaa kwa kuiwekea utaratibu mzuri wa kutoa mikopo kwa makundi maalum. Amesema tayari vikundi mbalimbali vimeanza kufaidika na mikopo chini ya mpango huo unaotolewa na Benki ya Taifa ya Biashara TCB, ukiwa na lengo la kuwawezesha wananchi kiuchumi ili waweze kujiajiri na kuzalisha ajira kwa wengine.
Katika utekelezaji wa dhamira ya kuimarisha mazingira ya uwezeshaji wananchi kiuchumi nchini, serikali imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara za mijini na vijijini ili kurahisisha usafiri wa watu na bidhaa na kuweza kuyafikia masoko kwa urahisi kwa haraka. Kutekelezwa kwa miradi hiyo kumechangia kwa kiasi kikubwa kuwavutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi na hasa katika sekta ya utalii. Sekta ya utalii ina mchango mkubwa katika kuzalisha ajira hasa kwa vijana pamoja na kutoa soko la uhakika kwa bidhaa zinazozalishwa na wajasiriamali wetu. Nachukua fursa hii kupongeza kazi nzuri inayofanywa na Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tokea kuanzishwa kwake. Katika kipindi kifupi cha kuanzishwa kwa taasisi hii, tumeshuhudia upatikanaji wa mitaji pamoja na marejesho yake ukiimarika sambamba na utoaji wa mafunzo kwa wajasiriamali pamoja na juhudi za kuwaunganisha na masoko ya ndani na nje ya nchi.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi ametoa wito kwa wajasiriamali na wafanyabiashara kwa ujumla kujiunga na huduma inayotolewa na Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Zanzibar ZEEA kwa kushirikiana na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF ili kujiwekea akiba itakayowafaa wakati wa uzeeni. Naye mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Juma Burhan amesema tayari taasisi hiyo imeingia mikataba na taasisi mbalimbali kuongeza kasi ya kuwapatia mafunzo watendaji wa ZEEA, kuwajengea uwezo wa kutatua changamoto za wajasiriamali.
Ni pamoja wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi kuendelea kuingia katika makubaliano na taasisi mbalimbali zinazotoa fursa zinazohusu wajasiriamali katika kuwapatia mafunzo, kuwatafutia masoko ya bidhaa zao kwa lengo la kuwajengea uwezo na kuwapatia masoko rafiki ya bidhaa za ndani na pia kuwapatia masoko ya nje ya nchi.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Fatma Mbaruk Hamis akizungumzia nembo ya Zanzibar iliyozinduliwa katika hafla hiyo amesema itazijengea thamani bidhaa za Zanzibar pamoja na kuaminika kwa watumiaji wa ndani na nje ya nchi.
Ni taarifa yake mwanahabari wetu Recho Chacha kutoka Zanzibar. Kufuatia ongezeko la vijana kuingia katika matumizi ya sayansi na teknolojia na kuchangia idadi kubwa ya kundi hilo kusahau mila na desturi za utamaduni wa Kitanzania, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro ametoa wito kwa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kuchukua hatua stahiki dhidi ya watu wanaotengeneza na kusambaza maudhui yanayoharibu na kuhatarisha ustawi wa utamaduni wa taifa. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma. Asante sana Innocent Horomo kwa taarifa hiyo Kutoka huko mkoa.
Waziri Dr. Ndumbaro ametoa wito huu akiwa mkoani Ruvuma kwenye hafla ya uzinduzi wa tamasha la tatu la utamaduni la kitaifa lililofanyika katika uwanja wa Majimaji uliopo halmashauri ya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, lililozinduliwa hii leo na kutarajiwa kutamatishwa tarehe 23, huku mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Aidha, katika hotuba yake Waziri Daktari Ndumbaro ametaka jamii kutotumia mwamvuli wa haki za binadamu katika kuingiza mila na tamaduni za kigeni na kupelekea kuharibika kwa mila na tamaduni za taifa letu.
Ndugu zetu wa TCRA, mna jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba wale ambao wanakiuka mila na desturi, wale ambao wanaendeleza mmomonyoko wa maadili, wale ambao wanaua mila na desturi zetu, wale ambao wanasigina utamaduni wetu kupitia mitandao ya kijamii, basi washughulikiwe ipasavyo. Lakini tusitumie haki za binadamu katika kuingiza tamaduni za kigeni zisizofaa katika jamii yetu. Tusitumie kisingizio cha haki za binadamu katika kukiuka miiko, maadili na desturi zetu, kwa kuwa tukifanya hivyo tutakuwa tunaiua nchi yetu na nchi yetu itakuwa mfu. Kwani Waswahili wanasema mkataa kwao ni mtumwa, na sisi tusikatae kwetu.
Akitoa salamu za serikali, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas Ahmed amesema uwepo wa tamasha la utamaduni mkoani Ruvuma litasaidia kukuza uchumi wa wanaruvuma, huku kwa upande wake katibu wa viongozi wa mila nchini amempongeza Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mstari wa mbele katika kutangaza utamaduni wa Mtanzania.
Tulivyoambiwa tunakuwa mwenyeji wa tamasha hili, hatukusita kulipokea kwa sababu kwanza tunakuwa ni sehemu ya ukuzaji, lakini pili kwetu sisi hii ni fursa ya kiuchumi kwa wananchi wa mkoa wetu wa Ruvuma.
Toka katika uwanja wa Majimaji ambao upo hapa halmashauri ya manispaa Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Innocent Horomo wa TVE.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema serikali itaendelea kuunga mkono wa tafiti na wabunifu hususan vijana kwa kuwa taifa litaendelea kukua kiuchumi kutokana na kuwa na mawazo mapya yanayotokana na ubunifu. Taarifa tuungane na Recho Chacha kwa undani wa taarifa hii.
Amesema hayo wakati wa utoaji wa tuzo kwa wanasayansi chipukizi zilizoandaliwa na taasisi ya wanasayansi chipukizi YST, ambapo ameongeza kuwa wakati taifa linaandaa dira ya taifa ya mwaka 2050, wanasayansi chipukizi ni muhimu na kwamba bunifu zinazofanywa zitaendelea kuendelezwa na serikali, ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira wezeshi ili kuwa endelevu.
Mkakati wetu mkubwa ni kwanza ni kuhakikisha kwamba elimu ya sekondari inaanza kupatikana kwa vijana wetu wote. Kama unavyofahamu kwa sasa sera yetu ya elimu inatambua elimu ya msingi ni mpaka kidato cha 4, na lengo letu ni kwamba ifike 100%. Lakini la pili ni kuendelea kuwekeza miundombinu ya ufundishaji na kujifunza ya sayansi katika mashule ya sekondari hapa nchini. Hiyo ni eneo muhimu sana ambalo tunaliangalia. Lakini la tatu, ndio maana tunawaunganisha na taasisi zetu kama COSTECH. COSTECH ni Tume ya Sayansi Tanzania.
Naye mwenyekiti wa bodi ya YST Profesa Yunus Mgaya amewapongeza wanafunzi waliowasilisha miradi yao katika shindano hilo, ambapo amesema amefurahishwa na bunifu mbalimbali walizozionyesha ambazo kwa asilimia kubwa zinalenga kutatua changamoto zinazoikabili jamii.
Serikali imebadilisha mitaala ya shule kuanzia shule za msingi mpaka sekondari kidato cha sita, na hata vyuo vikuu nao wanarekebisha mitaala yao. Na ile mitaala ukiangalia inawiana kabisa na hiki tunachokifanya au tunachohamasisha kifanyike, ambacho ni kufanya sayansi kwa vitendo. Na kufanya sayansi kwa vitendo tunajenga umahiri au competence kwa hawa vijana. Na sayansi inayofanyika kwa vitendo ni sisi tunasema inabaki vichwani, inabaki mikononi, inabaki kwenye nyoyo za hawa watoto kwa muda mrefu.
Kwa upande wake, mwanzilishi mwenza wa YST Dr. Gosbert Kamugisha amewapongeza walimu wa masomo ya sayansi kwa kazi wanaoifanya ya kuwafundisha wanafunzi na hivyo kuwa wabunifu. Aidha, wabunifu bora katika mashindano hayo wamepatiwa tuzo na zawadi mbalimbali.
Lakini pia project yetu imelenga kuzuia magonjwa kama vile kipindupindu, Ebola na milipuko mbalimbali ya magonjwa, kwa sababu ile uchafu ambao ulitakiwa kutupwa, ambao ungetupwa vibaya na watu mbalimbali, umetumika vizuri kwa manufaa kutengeneza gesi ambayo inatumika kupikia, kutengeneza umeme na mambo mengine kama nuclear energy sources.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo kuhusiana na watafiti na wabunifu hususan vijana. Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Deus Clement Sanga amesema serikali inatarajia kuweka mpango mwingine wa kuboresha maisha ya watu kwa kutekeleza miradi ya kazi za mikono kupitia ruzuku inayotolewa na serikali kwa kaya masikini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, huku makundi ya watu wakiwemo wazee, watu wenye ulemavu, wajawazito na watoto ikielezwa hawatahusishwa katika mpango huo. Kwa undani wa taarifa hii tuungane naye Joseph Ndau kutoka Tabora.
Akiwa katika ziara ya kikazi iliyolenga kukagua utekelezaji wa mpango wa TASAF katika manispaa ya Tabora, Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma na Utawala Bora Deus Clement Sanga alianza kwa kusikiliza namna ambavyo baadhi ya walengwa wa mpango wa TASAF walivyobadili maisha yao.
Natoa hela kidogo kidogo, mfuko mmoja mmoja, ikafikia stage mimi nikajenga kupitia mtaji wa TASAF na vikiwemo na vikundi tunajiwekeza. Kwa hiyo nilikuwa nikikopa naendea mfuko mmoja miwili, nyingine nafanya kwenye matumizi ya huduma mbalimbali ikiwemo na wanafunzi. Ni kweli nina nyumba ya vyumba vitatu.
Mimi nilikuwa napokea pesa taslimu shilingi 42,000. Tukaendelea hapo, baadaye nikaongezewa. Nilivyoongezewa nikawa napokea shilingi 54,000. Nikawa naendeleza kusomesha wanangu pia, na wanangu wengine wamekuwa wakubwa, wamemaliza shule. Sasa hivi nimebaki na binti yangu huyu mmoja.
Hata hivyo, Naibu Waziri Sanga akaonyeshwa kuguswa na namna ambavyo walengwa mpango huo wa TASAF walivyobadili maisha yao kupitia fedha za ruzuku zinazotolewa na serikali.
TASAF sio tu kuwapa ile pesa, hata elimu ambayo TASAF tumekuwa tukitoa imewabadilishia maisha sana. Wamejifunza kwanza namna ya kuchukua kidogo na kukizalisha, lakini pili kujiwekea akiba. Mtu anaweza kazani ndoto, nimepita kwa Bi Hadija pale, naye amenipa ushuhuda, nimeona nyumba aliyojenga.
Kisha akaeleza dhamira ya serikali katika kuendelea kuboresha mpango huo wa TASAF hapa nchini kwa kuja na mradi wa kazi za mikono ili wananchi wengi waendelee kunufaika.
Programu nyingine ya kuibua miradi ambayo miradi ile tunapaswa kwenda kufanya kazi kwenye miradi ile na tunapata kiasi fulani. Sasa tayari mwaka huu wa fedha tumetenga fedha bajeti kwa ajili ya kuja kuanza programu hiyo. Kwa hiyo unufaika wa TASAF haujaisha, unakuja kwa staili nyingine. Kwa hiyo naomba wanambugani mkae mkao wa kula, wanamaliza kuandaa hiyo programu. Ikija tutakuwa na shughuli ndogo ndogo ambazo lakini zitakuwa sio za watu wote. Wanufaika hawa hawa lakini sio wote. Hapa sasa wazee wetu zaidi ya miaka 65 kwenda mpaka 70, 80, nyie mtaendelea na programu ya kawaida, huku tutawaondoa. Watoto wadogo nao hawahusiki kwenye programu hii.
Nikushukuru sana Joseph Ndau kutoka Tabora kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Hamis Hamza Hamis amesema suala la usafi wa mazingira ni jukumu la kila mmoja ambalo anapaswa kulitekeleza ili kuliwezesha taifa kuwa salama. Taarifa ya mwanahabari wetu Nancy Ibrahim.
Hamza ametoa kauli hiyo wakati akiongoza wananchi kufanya usafi katika eneo la soko la Mavunde Chang'ombe jijini Dodoma kuadhimisha siku ya usafi duniani leo, ambapo pia amewahimiza wananchi kufanya usafi katika makazi yao na maeneo ya biashara, zoezi ambalo ni muhimu kwa ustawi wa afya ya binadamu ili kukabiliana na maradhi. Ameongeza kuwa si vizuri kuacha taka zinazozagaa ovyo kwa kuwa huzalisha bakteria na kusababisha changamoto zikiwemo kemikali hatarishi kwa binadamu na viumbe hai wengine. Aidha, amewaomba wananchi kuunga mkono maelekezo ya serikali kufanya usafi wa mazingira hususan kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi na siku zingine ili kuweka miji katika hali ya usafi.
Usafi ni jukumu letu sote, sio jukumu la mtu mmoja au taasisi fulani. Kwa hiyo tuiteni tuje tufanye kazi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Aidha, nichukue fursa hii kuwapongeza sana wenzangu hawa taasisi ya GoPlant Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya, lakini wapongeze sana mabalozi wa mazingira kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kutuonesha wapi pana changamoto ya kimazingira. Sisi kama serikali tukaenda tukaifanyia kazi. Niwashukuru ofisi ya mkuu wa mkoa, niwashukuru Wizara ya Afya, na wao wanatusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Kwa upande wake, mrakibu wa kampeni ya Mtu ni Afya kutoka Wizara ya Afya Anyitike Mwakitalima amesema siku ya usafi duniani inahusiana moja kwa moja na suala la afya ambayo ina dhamana ya kudhibiti magonjwa.
Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, kipekee kabisa kwa niaba ya Wizara ya Afya napenda nikushukuru kwa muda ulioutoa ili kuweza kujumuika nasi katika siku hii muhimu sana ya usafishaji duniani. Ni siku ambayo ni kubwa sana sisi katika sekta ya afya kutokana na mchango wa usafi ambao ndugu yangu afisa afya wa mkoa ameuzungumza katika kudhibiti magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza. Na kauli mbiu ambayo tunatembea nao mwaka huu tunasema kwamba uhai hauna mbadala, zingatia usafi wa mazingira.
Naye mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali GoPlant Emmanuel Likuda amebainisha kuwa siku ya usafi duniani inatambuliwa na Umoja wa Mataifa na inafanyika huku akisisitiza suala la usafi kuwa ni desturi kwa wananchi.
Nikushukuru sana Nancy Ibrahimu kwa taarifa hiyo ya masuala ya usafi wa mazingira ambayo ni jukumu la kila mmoja. Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko ametoa muda wa saa 48 kupelekea maelezo ya maandishi kuhusu ongezeko la gharama za mradi wa mabweni shule ya sekondari Kawalyoa. Neema Hussein ametuandalia taarifa.
Mradi huu mmeutekeleza kwa bei kubwa zaidi kuliko fedha mlioletewa, imepitiliza hata kile kiwango. Kwanza mnazalisha madeni, pili mnazalisha mradi ambao hautakamilika, na kwa maana hiyo malengo ya serikali kupokea wanafunzi hayatatimia. Kama wenzenu wengine maeneo mengine wanajenga bweni kwa milioni 130, kwa nini hapa bweni lijengwe kwa milioni 167 na 166? Hoja kubwa ndio iko hapo.
Ni kauli ya mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko alipotembelea katika shule ya sekondari Kawalyoa ili kujionea maendeleo ya ujenzi wa mradi wa miundombinu ya kidato cha 5 na 6 na kusomewa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo ambayo ilimshangaza yeye pamoja na viongozi alioambatana nao.
Shule ya Sekondari Kawalyoa inatekeleza mradi wa ujenzi wa mabweni 4, madarasa 4 na vyoo matundu 10 kwa gharama ya shilingi milioni 670. Aidha, kati ya miundombinu hiyo, mabweni mawili yanajengwa kupitia programu ya EP4R na yametengewa fedha za Kitanzania milioni 272. Na miundombinu inayobaki inatekelezwa kupitia mpango wa kuboresha elimu ya sekondari SEQUIP kwa gharama ya shilingi milioni 398.
Inatoka tena milioni 130 inaenda tena milioni 160. Mimi kidogo inanipa changamoto kwamba hizi gharama zinakwenda huko tena zimetokaje? Kwa sababu tuliongeza zaidi ya 50%. Kwa hiyo milioni 50 iliongezwa kwa ajili ya ujenzi wa mabweni ambayo yenye capacity ya kuchukua watoto wao 80. Sasa wanaoeleza tena kwamba tena hiyo kwenye NeST bali kisigeuke tena kama kichaka kwamba NeST ndio inasababisha gharama hizo ziende huko juu. Lakini serikali mabweni yanajengwa kwa milioni 130. Kwa hiyo hatutarajii tena ifike mahali waseme tena kama mabweni hayajengwa kama gharama imeongezeka tena zaidi. Nadhani ile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa itakuwa sio sahihi.
Mrindoko hakulifumbia macho swala hilo na hapa anatoa maelekezo kwa wahusika.
Thamani ni hizo hizo nchi nzima. Haiwezekani wenzetu wajenge 130, hapa iwe 167, iwe 166. Kwa hiyo tunahitaji hayo maelezo ya maandishi. Hili jambo limetokea tokeaje, kasoro iko wapi, tatizo ni nini, na sasa itakuwaje? Huu mradi unatakiwa ukianza hivi ulivyoanza uende mpaka ukamilike 100% na uweze kutumika. Kwa hiyo mtuletee maelezo ndani ya masaa 48, mradi huu unakamilikaje na kwa nini bei zake zimekuwa kubwa kuliko gharama zilizoainishwa na kuliko fedha ambazo zimeletwa hapa, na nyinyi wenyewe hamjui kwamba mtaukamilishaje huu mradi. Tunataka hayo maelezo ndani ya masaa 48.
Katika hatua nyingine, Mrindoko ameagiza majengo ambayo hayajakamilika Katika shule maalumu ya sayansi ya wasichana halmashauri ya Nsimbo yakamilike ifikapo Septemba 30.
Agizo la kwanza, haya majengo yote ambayo hayajakamilika, maabara, baadhi ya mabweni, jengo la utawala, kama na kwenye vyoo kuna sehemu ambazo bado hazijakamilika vizuri. Naona kuna baadhi ya maeneo ukiangalia hapa imepakwa rangi nusu, sijui ndio plaster, sijui ndio kitu gani. Hayo majengo yote ya awamu ya kwanza 30 mwezi wa 9 hayo.
Nikushukuru sana Neema Hussein kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa hali ya ongezeko la mmomonyoko wa maadili inayoendelea nchini ni kutokana na ukuaji wa kasi ya utandawazi unaosababishwa na ukuaji wa mtandao, hali ambayo inachangia baadhi ya vijana kukosa nidhamu na kuiga tabia zisizofaa katika jamii. Taarifa ya Josephine Kaponya kutoka Dodoma.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi anasema kuwa kutokana na utandawazi uliokumba dunia wameamua kuja na kampeni hii ili kulinda mmomonyoko wa maadili. Hayo yameelezwa katika ufunguzi wa kampeni ya Tuambie Kabla Hawajaharibiwa iliyoanzishwa na jeshi la polisi mkoa wa Dodoma kupitia dawati la jinsia na watoto mkoani hapa.
Wasije ukaiga tabia mbaya ambayo ni kinyume na mila na desturi za Watanzania. Vijana hawa wanaiga tabia za ulevi, ushoga, utumiaji wa dawa za kulevya na tabia nyingine mbaya. Kwa hiyo lazima tuna jukumu la kuwaambia kabla hawajaharibikiwa na hawa watu ambao hawana nia mbaya, hawana nia njema na hawa vijana wetu.
Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye ndiye mgeni rasmi, analitaka jeshi hilo kuchukua hatua za haraka pindi yanapobainika matukio ya ukatili kwa watoto.
Nitoe rai kwa watendaji katika vyombo vya kisheria kuhakikisha kesi zinazopokelewa zinafikishwa mahakamani na zinatolewa hukumu kwa wakati, sambamba na wananchi au waathirika wa vitendo vya ukatili kufika mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi ili kuwezesha upatikanaji wa haki ya manusura ya vitendo hivyo.
Kanisa la Waadventista wa Sabato ni miongoni mwa makanisa yanayoshughulikia makundi ya watoto na vijana. Hapa mchungaji Paul Semba kutoka kanisa hilo anaeleza chanzo cha mmomonyoko wa maadili kwa watoto, huku Ruben Manoko kutoka shirika la ADRA akitaka jamii kuwalinda watoto.
Kuna hoja kubwa sana leo inaowafanya wazazi kuwa mbali na watoto, na hii ni hofu: wale nini, wavae nini, wanywe nini. Kwa ujumla, uchumi ni hoja kubwa mno. Baba anafanya kazi anaondoka mapema, mama anafanya kazi anaondoka mapema, na pengine mpaka wanakaa wilaya tofauti na mkoa tofauti. Sasa watoto wanalelewa na wale ambao wanawaita dada. Sasa hawa wadada hawana, watalea kuwapa chakula, watawavisha nguo kwa ukarimu wao na ubora wa tabia zao, lakini hawawezi kuingiza tabia kwenye akili ya watoto.
Huyu mtoto tunayemnyanyasa sasa, au huyu mtoto ambaye jamii inamnyanyasa kwa kumtendea vitendo vya kikatili, ndiye baba wa kesho, ndiye mama wa kesho. Kwa hiyo kama ndiye baba wa kesho na ndiye mama wa kesho, wakimfanyia vitendo vyovyote vya kiukatili, wanafifisha na kuondoa ndoto zake za kesho za kufikia malengo yake.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Chinangali Park mkoani Dodoma, Josephine Kaponya, TVE.
Nikushukuru sana Josephine Kaponya kutoka Dodoma kwa taarifa hiyo. Zaidi ya shule 20 zilizopo mkoani Dar es Salaam zimepanda miche ya miti ikiwa ni sehemu ya mpango wa upandaji miti milioni 15 ili kupunguza hewa ukaa nchini. Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Akizungumza kwenye zoezi la upandaji wa miti katika shule ya msingi ya Madenge iliyopo manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda ameziagiza shule za sekondari manispaa ya Temeke kupanda miti 100 kila shule ili kuunga mkono kampeni hiyo ya upandaji wa miti inayoendelezwa na kampuni ya bima ya Jubilee pamoja na taasisi ya Aga Khan.
Jubilee pamoja na Aga Khan Foundation, mniunge mkono kwenye hii operation yangu. Ninataka shule zote za sekondari angalau ziwe na miti isiyopungua 100 ya matunda, vivuli, hata mapambo. Lakini kwa shule za msingi, na mkuu wa shule uko hapa, hawa watoto umuhimu wa mazingira.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji kampuni ya bima ya afya Jubilee Dr. Haron Adamson Pamoja na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Aga Khan Tanzania Atia Sumar wamesema upandaji wa miche hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa kampeni yao ya upandaji wa miti kwa ajili ya misitu midogo midogo takribani milioni 15 nchi nzima ili kupunguza hewa ukaa.
Inayojulikana kwa jina la Net Zero Campaign, yenye lengo la kuhakikisha kwamba tunakuwa kinara wa kutunza na kuhifadhi mazingira yetu, ikiwamo kufanya miradi midogo midogo kama hii ya kupanda miti shuleni, na pia kwa kushirikiana na wenzetu wakiwemo Aga Khan Foundation. Na leo pia tumeweza kufanikiwa kupanda takriban miti zaidi ya 35 ikiwemo ya matunda, dawa pamoja na vivuli. Tunafahamu ya kwamba miti hii itaboresha hali ya mazingira ya maeneo haya, lakini pia hali ya afya kwa watoto wetu wanaosoma katika shule hii na walimu wetu walioko mahali hapa.
Naye mwalimu wa shule ya Madenge na baadhi ya washiriki katika kampeni hiyo wamesema upandaji wa miti katika shule za msingi na sekondari utawasaidia wanafunzi kujifunza kwa vitendo namna bora ya kutunza mazingira.
Nikushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam. Jamii imetakiwa kuwa na tabia ya kuachana na matumizi holela ya dawa za binadamu, jambo linalosababisha ongezeko la usugu wa dawa kwa wanadamu na magonjwa yanayosababishwa na wanyama kwenda kwa binadamu. Taarifa ya Daniel Smelta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Mkutano huo ulioandaliwa na shirika lisilo la kiserikali HJFMRI uliowakutanisha wanasayansi, wataalamu wa afya, watafiti pamoja na wakufunzi kwa lengo la kujadili masuala mbalimbali yenye lengo la kutatua changamoto zinazojitokeza katika sekta afya, jambo linalopelekea kuwepo kwa ongezeko la matumizi holela za dawa za binadamu.
Lengo la mada hii mwaka huu ni kujaribu kuwaleta wataalamu mbalimbali ambao kwa ujumla wao watatushirikisha uzoefu wao, utaalamu wao na pia kutujengea uwezo sisi tutoke hapa tukaielimisha jamii juu ya kwa nini afya moja ndiyo msingi wa utatuzi wa mazingira ya afya kwa binadamu. Hapa nazungumza kwamba baadhi ya magonjwa kwa sasa yanakuwa yanasababishwa na ukaribu au mwingiliano kati ya binadamu na mazingira, binadamu na baadhi ya mimea, lakini pia binadamu na wanyamapori. Kwa hiyo maradhi ambayo huko nyuma yalikuwa ni ya wanyama, sasa hivi binadamu wanayapata. Nafikiri ni nyote mnashuhudia magonjwa ya milipuko.
Kwa upande wake, mratibu wa afya moja ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dr. Mololo Noah amesema kuwa kumekuwepo na baadhi ya wafugaji wanaotumia dawa za binadamu kunenepesha mifugo yao, huku Dr. Chacha Mangu ameongeza kuwa kumekuwa na matumizi holela za dawa ya binadamu.
Jamii mifano mingi inatolewa. Moja kati ya mifano ni dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, yaani dawa za ARVs kutumika kwenye kulisha mifugo, lakini pia dawa za antibiotiki ambazo hutumika kutibu magonjwa yanayosababishwa na bakteria na dawa zingine mbalimbali ambazo huwa kutokana na kutokujua ama sababu zingine, baadhi ya wafugaji hutumia dawa hizo kwenye mifugo kwa sababu mbalimbali. Wengine wanatumia kwa ajili ya kunenepesha mifugo, lakini wengine wanatumia dawa hizo kwa ajili ya matibabu. Sasa changamoto hiyo inaendelea kuwa kubwa na inasababisha sasa vimelea vya magonjwa vinakuwa sugu dhidi ya dawa.
Asante sana Daniel Smelta kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imerejesha leseni ya usafirishaji kwa mabasi 6 ya kampuni ya Katarama baada ya kuzuia kwa muda kufuatia kuchezea mfumo wa vidhibiti mwendo VTS. Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam baada ya kikao na kampuni ya mabasi ya Katarama, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano serikalini kutoka LATRA Salum Pazi amesema licha ya kubaini mabasi mengine mawili kuchezewa mfumo wa udhibiti mwendo, wameyafungulia mabasi 6 kati ya mabasi 10 kutokana na uchunguzi awali kubaini mabasi hayo yanayofanya safari za Dar es Salaam kwenda Mwanza na Bukoba kutokuwa na shida.
Tulibaini kuwa hayakufanyiwa kosa la kuingilia mfumo wa VTS. Mabasi hayo sita ambayo tumerejesha huduma zake ni basi namba T212 ECR linafanya safari za Dar es Salaam kwenda Mwanza, T587 EHC Dar es Salaam Mwanza, T315 EHW Dar es Salaam Mwanza, T314 EHW Dar es Salaam Mwanza, T446 EHW Dar es Salaam Bukoba na T 431 EHW linalofanya safari za Dar es Salaam na Bukoba.
Aidha, Pazi amesema bado polisi wanaendelea na uchunguzi wa kina kwa mabasi hayo manne na uchunguzi utakapokamilika hatua za kisheria zitaendelea kuchukuliwa. Huku kuhusu mabasi yaliyopewa onyo amesema yanaendelea vyema, huku LATRA ikiwa inaendelea kuyafuatilia. Naye mmiliki wa kampuni ya mabasi ya Katalama, Florian Katalama, pamoja na meneja wa mabasi hayo wameomba radhi kwa abiria wao, huku wakishukuru serikali kupitia LATRA kutokana na kurejesha safari zao zitakazoanza rasmi siku ya Jumapili.
Katalama Luxury. Nimepokea masharti ya LATRA walionipa, naahidi kuyatimiza na kusafirisha abiria bila kuwa na changamoto yote mpaka mwisho wa kituo. Nawashukuru sana kunirejeshea basi zangu 6. Naomba wateja wangu wawe na imani na mimi katika safari tunayoendelea nayo. Nashukuru.
Nikushukuru sana Goodluck Msola kutoka Dar es Salaam kwa taarifa hii. Asante sana Emmanuel Mesha kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.